Wale ambao hawajui, wale ambao hawajui jinsi ya kutengeneza juisi ya miwa, hivi ndivyo ambavyo huwa inatengezwa.
Angalia nikimaliza customer nitakungurumishia tufanye mambo.
Hivi ndivyo ambavyo huwa inatengezwa. Viungo ni miwa yenyewe, alafu unaweka aloe vera kwa mbali na kitunguu saumu.
Na aloe vera na kitunguu saumu,
Kiko wapi? Kitunguu saumu na ndimu na tangawizi, ginger.
kuna ndimu na ginger, tangawizi.
Alafu unaziweka kwenye hii mashini hapa zinasagwa.
Nasagwa. Hapo ndio
Ha? Haya, alafu mambo. Kwa hivyo ndimu unaitayarisha, unaikatakata vizuri kabisa,
Nakatakata vizuri, alafu naidunga hapa kwenye miwa.
Unaiweka katikati ya miwa yako pale, alafu unatia miwa ndani ya mashini. Unaingia na uingiza na mbele, yatoka na nyuma.
Sasa hapo unaingiza na mbele toka na nyuma.
Unaona?
Hapo balaa hapo.
Ha?
Hapo ni balaa.
Hapo imeweza. Kwa hivyo ni asoli zetu, wateja wanazidi kumiminika kweli kweli hapa.
Uko tayari?
Wateja wanamiminika sana, wamekuja kusikia utamu. Tunajiunga na mteja mmoja. Umejisikiaje ndugu yangu kunywa hii juice?
Safi safi. Hii ukinywa ukifika nyumbani kama uko na mama, yani nakwambia baba, wacha tu. Hiyo mama anapenda. Anapenda tu. Ukifika asubuhi anasema mume wangu, mambo yamekuwa mazuri, wacha tu.
Ni kweli. Sasa unahisi vipi wale ambao hawajaionja hii juice ya miwa, unawaambiaje?
Naambia kwanza njooni, kwanza njooni hapa tupitie hapa. Kutoka kazini wapita kimoja tu, akipiga kimoja. Kufika nyumbani kwa mama yacheka mwenyewe, asubuhi ikifika anafunga leso, anamwambia ajifunga leso, anasema mimi ndo naye mimi.
Ikichanganywa na aloe vera.
Na nimeona yule muuzaji anachanganya na aloe vera. Kwa nini, mbona mnapenda aloe vera?
Ile ni natural ile. Natural booster ile. Natural kabisa ile.
Na wale ambao wanakunywa pombe unawaambiaje?
Haina kemikali, haina nini ile.
Hawanywi juice ya miwa, unawaambiaje wanakunywa pombe?
Naambia wale ambao wanakunywa pombe alafu wanashindwa makazi, wao waje wapige hii mwanzo asubuhi wapate nguvu basi. Ndio wakienda kunywa hata pombe bado ana nguvu.
Kweli. Haya, basi kazi inaendelea bado. Kwa hivyo huo ndio mtambo ambao unatengeza juisi ya miwa kwa wale ambao hawajui.
Tena kuna customer mwingine atareishio.
Customer ni wengi kweli kweli, wanamiminika hapa. Wamesema hawatakunywa tena pombe, watakunywa juice ya miwa na ni shilingi 50.